Kumekucha, kumepambazuka, wewe upo Sinza au Ilala, Dar es Salaam, Manyara, siku mpya inaanza kwa namna yoyote ile ambayo wewe utakuwa umekutana nayo. Kwa wale ambao ni wazima, tunawatakia heri, na wale ambao hawapo sawa kiafya tunawaombea nao heri, warejee kwenye ubora. Actually ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye The Package ambapo tunakwenda kuangalia baadhi ya habari na taarifa ambazo zimeleta mtikisiko kwenye masuala ya michezo. Dizo Click wengi huwa wanapenda kuniita hivyo, lakini full name la jina langu mimi naitwa Lunyamadizo Mliuka, a boy from Njombe place to be. Actually tukianza na issue ya Mohamed Hussein Zimbwe Jr ambayo huyu mtikisiko umeanza kuonekana mapema zaidi ni pale ambapo alianza yeye kufuta ile kwenye bio yake nembo au jina la Simba kwamba yeye ni mchezaji wa Simba. Kwa kuwa alikuwa ni mchezaji huru, hiyo ilikuwa ni huru kwake kufanya hivyo baada ya mkataba wake kuisha. Kumbuka kwamba Zimbwe Jr aliongeza mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba, ilikuwa mwaka 2023. Wakati Zimbwe anaongeza mkataba, alikuwa ni mchezaji wa pili kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza alikuwa ni Shomari Kapombe ambaye na yeye pia aliongeza kandarasi ya miaka miwili. Kapombe na yeye mkataba wake umeisha pia, na yeye bado hajaongeza mkataba mwingine, na Zimbwe mkataba wake naye umeisha pia ndani ya kikosi cha Simba, na yeye hajaongeza mkataba mwingine. Lakini hata kuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu tayari ameshawaaga mashabiki wa Simba, amewaaga na benchi la ufundi, amewaaga wachezaji wenzake. Kwa 100% dili lake ndani ya Simba limefungwa. Inatajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa atakuwa ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Yanga wamemwandalia mkataba wa miaka miwili ambao wameweka utakuwa na thamani ya milioni 900 kwa muda huo wa miaka miwili, ambapo atakwenda kuungana na wachezaji wengine ambao tayari wametambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya Yanga alikuwa ni Bala Conte, ambaye huyu ni kiungo wa kazi. Awali alikuwa anatajwa kwamba kuhitajika na kikosi cha Simba. Fadlu Davids ambaye amepewa jukumu la kupendekeza wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Simba, inaelezwa kwamba alilitaja pia jina la kiungo Bala Conte kutoka Sfaxien ya Tunisia, lakini mwisho wa siku Yanga wao wakaipata saini yake, wakawa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa dili la miaka mitatu. Actually Simba bado kumekuwa kuna mtikisiko kidogo kwa wakati huu, hasa ukizingatia kwamba bado malengo yao ambayo walikuwa wameyatarajia, mipango yao bado haijaanza kufanyiwa kazi, kwa sababu inaelezwa wapo sokoni kutafuta wachezaji, lakini wale wachezaji ambao wanawatafuta wamekuwa wakipishana nao. Kumbuka kwamba Fadlu miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anahitaji kubaki nao, Zimbwe Jr ni miongoni mwa jina ambalo lilikuwa linatajwa kuwa hapo. Lakini kumbuka Julai 19, mchezaji mwingine pia alitoa thank you kwa Simba, aliwaaga na aliwashukuru. Tunamzungumzia Deborah Fernandez Mavambo aliyepewa jezi namba 17, jezi ambayo ilikuwa inatumiwa na Clatous Chota Chama msimu 2010, msimu 2023 24, na alipoibukia ndani ya kikosi cha Yanga alipewa jezi namba 17 pia Chama ilikuwa inatumiwa na Faridi Musa. Actually tunaona kete ya Simba kwa Zimbwe mapema ilishawekwa pembeni kwa sababu ilionyeshwa wamekata tamaa kubaki na Zimbwe, hasa pale ambapo meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alipoweka wazi kuwa muda ukishafika utaamua kila kitu. Sasa hapa tunaangalia baadhi ya rekodi, tunaangalia package za Zimbwe Jr akiwa ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu 2024 25 ambao umegota mwisho. Simba ilicheza mechi 30 za ligi.
Katika mechi hizo Zimbwe Jr alicheza jumla ya mechi 27 akikosekana kwenye michezo mitatu. Miongoni mwa mchezo huo ulikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, KMC na Coastal Union ugenini. Katika mechi 27 ambazo Zimbwe alicheza, alikomba jumla ya dakika 1817 akifunga bao moja na akitoa pasi tatu za mabao. Hivyo Zimbwe alihusika kwenye jumla ya mabao 4 kati ya mabao 69 ambayo yalifungwa na Simba Sport Club kwenye msimu 2024-25 katika Ligi Kuu Tanzania Bara inayodhaminiwa na NBC, na mabingwa ni Yanga ambao wao walikomba jumla ya pointi 82 baada ya mechi 30 wakifunga jumla ya mabao 83. Simba iligotea nafasi ya pili ikiwa imekusanya jumla ya pointi 78 na safu ya ushambuliaji ilifunga jumla ya mabao 69. Zimbwe atakumbukwa kwa msimu 2024-25 kuwa ni mchezaji wa kwanza kusababisha penati kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo ilikuwa ni dakika ya 60 alichezewa faulo na Salmin Hoza na ikaamuliwa kuwa penati iliyofungwa na kiungo mshambuliaji Jean Ahoua. Hivi karibuni Zimbwe aliweka wazi kwamba yeye atakuwa tayari kucheza timu yoyote ile, lakini mwisho mchambuzi Hans Rafaeli amebainisha kwamba Zimbwe amefikia makubaliano mazuri na Yanga. Kwa hiyo dili lake limeshafungwa, kilichobakia kwa sasa ni kutambulishwa kwamba atakuwa ni kijani na njano ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu 2025-26. Hasara kwa Simba, hasara kwa mashabiki, kwa sababu wengi wamekuwa wakimfuatilia na wakihoji kwa nini Zimbwe anaondoka. Ila yote kwa yote ni mpira na mpira ni movement. Ikifika wakati wa kuondoka, wakati wa kubaki, hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo tusubiri na tuone ni nani ambaye atakwenda kuwa beki wa kushoto kwa upande wa Simba, kwa sababu tayari Valentino Nouma yeye ameshapewa thank you ndani ya kikosi cha Simba, hatakuwa hapo kwa msimu wa 2025-26. Simba imekuwa ikitoa thank you kwa wachezaji na haijatambulisha mchezaji hata mmoja kwa wakati huu. Kumbuka miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa ndani ya kikosi cha Simba ni Aishi Manula ambaye ni kipa wa mpira, yeye atakuwa ndani ya Azam FC. Kelvin Kijili huyu ni beki, yeye atakuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Alafu kuna Omari Omari, huyu amepelekwa kwa mkopo Mashujaa. Alafu kuna Agostino Okejepha, naye pia amekutana na thank you. Fabrice Ngoma, huyu alikuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuwapa thank you Simba kwa kubainisha kwamba hatakuwa ndani ya kikosi cha Simba. Yeye alisaini kandarasi ya miaka miwili ambayo imegota mwisho na hajaongeza mkataba mwingine pia. Ni wakati wa Simba kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi hicho kuelekea msimu 2025-26. Simba inajenga kikosi ikiwa inaachana na nyota wake ambao ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Hivyo tutarajie kuona Simba ambayo itakuwa na sura mpya kwa msimu 2025-26 kutokana na namna ambavyo wachezaji wanaondoka na wachezaji ambao wale walikuwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids. Yote kwa yote, ikumbukwe 2023-24 miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka mazima na kuibukia ndani ya kikosi cha Yanga ni Clatous Chota Chama. Huyu alikuwa ni chaguo la kwanza pia ndani ya kikosi cha Simba, lakini akaibukia ndani ya kikosi cha Yanga kwa kandarasi ya mwaka mmoja 2024-25. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni kiungo mshambuliaji chaguo la kwanza la makocha waliokuwa ndani ya kikosi cha Simba, na pia alikuwa anapendwa pia na mashabiki, lakini wakakubali kumove on na maisha yakaendelea. Mrithi wake alikuwa ni Jean Ahoua ambaye yeye amemaliza akiwa ni kinara kwenye kufunga mabao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amefunga jumla ya mabao 16 na ametengeneza jumla ya pasi 9. Zimbwe Jr aliibuka ndani ya kikosi cha Simba mwaka 2015 akitokea kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinatumia uwanja wa Kaitaba.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto na ndio huo mguu wake wenye nguvu zaidi katika kufunga na kutengeneza pasi za mabao. Ana spidi, anajituma, ana nidhamu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni viongozi ndani ya timu, na mpaka anaondoka ndani ya kikosi cha Simba alikuwa ni nahodha ambaye yeye alichukua ile mikoba ya John Raphael Bocco ambaye naye alikuwa ndani ya kikosi cha Simba, baadaye akatambulishwa ndani ya JKT Tanzania. Fadlu Davids ana kazi ya kuanza kuandaa kikosi upya kuelekea msimu 2025-26, huku Yanga pia wakitajwa kumalizana na mwamba mwingine ambaye anaitwa Kamara. Huyu naye atatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga muda wowote kuanzia sasa, ikiwa ni kuelekea msimu 2025-26. It's your boy from Njombe, place to be. Package yetu leo imekuwa namna hiyo, na kwa kuwa kuna package nyingine pia tutakuongezea. Comment, like, share pia ni jambo la msingi sana ambalo tunalifanyia kazi.